إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول ربنا سبحانه وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشى قلوبهم لذكر الله ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. أيها الناس عباد الله، العاقل من تفكر في مصيره ومآله فجد واجتهد في محاسبة نفسه وإصلاح أحواله، فينظر في الأواقب فجانب الذنوب والمعاصي فأخلص نفسه لله واستقام. Ndugu zanguni katika imani, tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema zake zilizo juu yetu, neema ambazo mwanadamu akijaribu kuzihesabu hawezi kudhibiti neema hizo. Kauli yetu leo insha Allahu ta'ala tutazungumza na Waislamu, ana awanu taubati, umefika wakati wa tauba. Na ndiyo maana nikayatanguliza maneno kuwa mwenye akili ni yule ambaye anafikiria mwisho wake, kadhalika anafanya juhudi, akapambana, akajitahidi kuihesabu nafsi yake.
Lakini pia anapambana katika suala la kujiweka mbali na yale madhambi makubwa, kadhalika maasi. Anaitakasa nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anakaa njia ya sawa, anajinyoosha kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika umefika wakati wa tauba, na kama ilivyo maarufu kuwa kila mwanadamu anakosea kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ni jukumu la mwanadamu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tauba. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika maneno niliyoyatanguliza, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivyo haujafika muda, haujafika wakati kwa wale walioamini nyoyo zao zikanyenyekea katika kumtaja, katika utajo na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nazala min alhaq, na ile haki iliyoteremka. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wala wasio waumini kama wale waliopewa kitabu kabla yao, alyahudu wan nasara. Fatala alaihimul amad, muda ulirefuka kwao. Fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi miongoni mwao ni mafasik, ni waovu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid, mwenye kutenda jema atenda kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa'alayha, na mwenye kufanya uovu aufanya juu ya nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lil'abid, na wala Mola wako mlezi si mwenye kuwadhulumu waja. Ndugu zanguni katika imani, suala liko hivi, kila mwanadamu anakosea, lakini mbora wa wale wenye kukosea ni yule anayerejea na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kufanya tauba, at-taubatu sadiqa, tauba ya kweli. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri wale waja wake wacha Mungu. Wakati anawazungumza waja wake hao akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru adh-dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wale waja wa kweli wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wale waja ambao idha fa'alu fahisha, pindi wanapofanya uovu, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, na wanaomba maghfira, wanaomba msamaha kwa madhambi yao, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wala hawaendelei katika yale madhambi walioyafanya, hali ya kuwa wao wanajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba za waja wake. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa yafu an sayyi'at, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kukubali tauba kwa waja wake, wa yafu an sayyi'at. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe na kufuta yale makosa. Ndugu zanguni katika imani, suala la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati tulionao ni jambo muhimu sana, bali Allah subhanahu wa ta'ala katika mtiririko wa aya hizi akaendelea kuwasifia wale waja wake wa kweli wacha Mungu, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao waja wa kweli ambao wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tauba na kutaka maghfira, hao waja hao wana wao malipo kutoka kwa Mola wao. Ulaika jazaohum maghfira, wana wao malipo yao maghfira min rabbihim, kutoka kwa Mola wao mlezi. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kadhalika watapata mabustani yenye kupita kati yake mito, khalidina fiha, watadumu humo, watadumu katika mabustani hayo. Wa ni'ma ajrul amilin, na hiyo ndiyo neema ya ujira wa watendaji. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatu almukaththibin. Qad khalat min qablikum sunan, kwa hakika zimetangulia nyenendo kabla yenu ninyi. Haya mnayoyafanya ninyi leo haya yashafanywa na watu waliotangulia. Yani wewe hakuna kitu utakuja kukileta katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho unachokifanya wewe tayari watu wamekutangulia kuyafanya katika maasi. Ni jukumu lako kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wewe waonekana ni mshamba wa mambo, kwa sababu kama tayari umetanguliwa na watu waovu zaidi yako wakayafanya maasi, wakayafanya madhambi, wewe leo wajiingiza huko, waonekana ni mshamba kwa sababu washakutangulia watu. Na hili lazungumzwa, hili ni jambo la watu wengi sana. Watu wengi wao kazi yao ni kurukia dada za wenzao, madada wa wenzao, kuwarukia mabinti wa wenzao, wamama wa wenzao. Kuna watu wako wa sampuli hii katika maasi, wanafanya uovu, fahisha. Sasa wewe ukifanya hayo, fahamu kwamba umetanguliwa na nyenendo hizo wale waliopita kabla yako. Kwa maana wewe waonekana ni mshamba, waendekeza mambo ambayo hayana natija njema kwako. Suala la maasi latakiwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaeleza haya akatuwekea wazi. Ndugu zanguni katika imani, kila mmoja anajifahamu na nafsi yake. Yatakikana kila mmoja aihesabu nafsi yake, nini amekifanya baina yake na Mola wake katika maasi, nini amekifanya baina yake na mja mwenzie katika maasi. Mtu atakiwa ajihesabu nafsi yake, alafu kwa sababu ni wakati wa tauba umefika huu, basi watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah ila yawmiddin, amma ba'du. Ikhwa fillah, tukizungumzia tauba kwa wakati tulionao, ifahamike pia Kuwa katika mambo yenye fadhila kubwa, katika mambo miongoni mwa mambo ya ibada ya kiibada ni at-taubatu ila Allah, ni mtu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufanya maasi. Kwani ahlul ilmi wanataja, wanasema at-taubatu babun lisalamati, tauba ndiyo mlango wa salama, min al-atham, kutokana na hayo madhambi yako. Yani wewe kama alivyothibitisha Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna namna utakosea tu. Salama ni ipi kwako? Ni kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo salama ya madhambi yako. Bali Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, na wale wasiotubia basi hao ndio madhalimu. Kuna salama gani wewe? Yani wafanya maasi na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala haurudi, salama iko wapi? Kadhalika ahlul ilm wanatueleza at-taubatu babun liridwani llahi azza wa jalla, tauba ni mlango wa kupata zile radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yamethibiti katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, kadhalika al-Imam Muslim. Iko hadithi ya Ibn Mas'ud, kadhalika iko hadithi ya Abi Huraira. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza, lallahu ashaddu farhan, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na furaha mno bitaubati abdihi, kwa kule kutubia mja wake, min ahadikum, kuliko mmoja wenu, kuliko mmoja wenu, biardhin falat, aliyoko katika ardhi ya jangwa. Faqad adalla rahilatahu, amepoteza kipando chake. Na katika riwaya nyingine imekuja wazi kuwa huyu bwana alisafiri akawa jangwani, alafu yule mnyama wake aliye naye akamkimbia, hali ya kuwa juu ya mnyama huyo kuna chakula chake na kuna kinywaji chake. Yule bwana akamtafuta mnyama wake akamkosa katika ardhi ya sampuli hiyo, ardhi ambayo haina miti. Alichokizungumza huyu bwana, akaweka azma, akasema arji ila almakani alladhi kuntu fihi lianama hatta amuta, mimi nitarejea pale katika mahala pangu nilikuwepo pale, nikalale pale mpaka nife. Akaazimia hivyo na akaenda kulitekeleza hilo. Aliposhtuka, alipozinduka, ghafla anamuona mnyama wake amesimama mbele yake, ana kinywaji chake, ana chakula chake, ana kila kitu chake. Alipotamakani akakamata zile zamamu, akakamata zile kamba za kumuendeshea mnyama. Alipoona tayari amezinasa, yule bwana alizungumza kwa ile furaha ya hali ya juu aliyonayo, alisema maneno, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, hakika wewe ni mja wangu na mimi ndiyo Mola wako. Mtume alayhi salatu wassalam anasema akhtaa, huyu bwana akakosea kwa sababu ya ule uzito wa furaha aliyonayo. Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi zaidi ya mja huyu pindi mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anapotubia kwake. Ndugu zanguni katika imani, wakati tulionao sio wakati wa watu kufanya mchezo, kwa sababu hujui ni lini yatakudiriki mauti. Leo hivi Waislamu baadhi ya Waislamu walivyokosa haya, anadiriki anakufuata. Na haya maswali kwa masiku haya machache ya Ramadhani yametujia mengi sana. Mtu akuuliza, Sheikh, Mi bwana nilikuwa ninaishi na mwanamke hivi hivi tu, Muislamu huyo, yani haoni hata haya, aje kujieleza wazi kwamba mimi nilikuwa ninazini. Atafuta fatwa huyo sasa, mimi nilikuwa naishi na mwanamke hivi hivi bwana, lakini Ramadhani imeingia, nimemtenga kidogo, na hivi sasa hivi mimi futari yangu napikiwa na mama mdogo. Yani kwa maana Ramadhani ikiisha anarudi kule. Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maasi. Lini utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na Waislamu wa sampuli hii wako wengi wenye kuishi na vimada, alafu Ramadhani ikiingia ndiyo kwanza aanza kuuliza maswali ya sampuli hii. Uko wapi wewe? Jahil. Ina maana wewe hujui kuzini ni haramu? Ina maana wewe hujui uharamu wa zinaa? Mpaka umeishi na huyu hawara yako siku zote, leo ndo waje kuuliza swali kuhusiana na hawara yako. Unajua Muislamu. Ndugu zanguni katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya mambo hayavumiliki, na ndiyo maana yafika mahala sisi tunawachana live bila chenga, wenyewe wanaita kavu kavu. Tuwaambie wewe ni mzinifu, hicho kitendo ulichokifanya kabla ya Ramadhani ni zinaa na ni haramu, na hicho utakachokifanya baada ya Ramadhani ni zinaa na ni haramu, kavu kavu. Sasa wewe ukitaka chukua majibu haya, na usipotaka usichukue, lakini hii ndiyo haki. Wengine mko hapa, ninafahamu mimi tunazungumza na jamii, wengine mko hapa, bali huyo aliyemtenga hawara yake yeye mwenyewe anajiona amejitahidi sana kwenye dini. Sasa kuna wengine ndo kabisa hawajatenga, wako nao. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi tunaelekea kwa hali hii? Tutarajia nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yale maasi, makosa ya wazi twayaingia kwa makusudi, tunataka nusra kwa Allah. Hebu tukaeni vizuri, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa nusra yake. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar. Barakallahu fikum wa aqimus salat.